Subscribe Mwananchi Digital.
Agness Daniel, mkazi wa kijiji cha Miseke wilaya ya Serengeti, anaingia katika historia ya kuwa mwanamke wa kwanza kupambana na mbweha, mnyama ambaye kwa kawaida anaogopa binadamu. Mei 18 majira ya saa 2 usiku akiwa shambani akivuna ulezi, ghafla akavamiwa na mbweha mwenye hasira na kumng'ata sehemu za usoni. Kama walivyonena wahenga, ushikwapo washikamana, mpambano ukaanza kama anavyosimulia.
Naitwa Agness Daniel, mkazi wa kijiji cha Miseke, mtaa wa Senta. Ilikuwa Jumatatu tarehe 18 asubuhi, niliwahi kwenda kwenye shamba langu kuvuna ulezi. Nimevuna ulezi, ilipofika kwenye saa 2, yani kwa nimeinama tu navuna sasa, kiwa navuna navuna navuna. Yani nisikia kama kwenye masikio nisikia vupu, niliposikia vupu nikasema ngoja nijiinue kidogo nione ni nini. Kabla sijainuka vizuri, tayari akawa amenidaba kwenye uso. Nilimshika mdomo na kumshika hapa shingoni, nikamshika na huku shingo nikamrusha chini, kumrusha chini nikapiga magoti, nikawa nimemshikilia kwa nguvu ili nikipiga kelele. Wakati wa damu zimeanza kuchuruzika kwenye macho, sioni, nimefumba macho. Basi alikuja kijana wangu alikuwa wa kwanza kuniuliza, mama umekuwa nini? Nikamwambia nimejeruhiwa na mnyama. Basi akamshikilia ule mdomo, nikaachilia. Nikamwambia mshikilie na shingo pia, akamshikilia shingo. Sasa mimi pale nikawa nimemwachia, nikatoka nikasimama kando. Sasa wakawa wameshakuja, akaja mume wangu, akaja jirani, akaja mke mwenzangu, wakamshambulia pale wakamua. Sasa mimi sina hamu, nikawa nasikia yani maumivu makali, nimesimama pembeni hapo. Akaja binti wangu, akaja mke mwenzangu, wakanifunga kanga. Wakanifunga kanga ili kusema nje nitoke pale imesharoana, wakatoa nyingine wakafunga. Tukaenda mpaka nyumbani. Tulipofika nyumbani wakaniosha. Damu zikataa kuwa zikatika, tukajiandaa pale tukaenda hospitali. Tulipofika pale hospitali wakanifanyia usafi, wakanishona, wakanirudisha nyumbani. Lakini pale nikawa nimepata maelekezo, yule mbweha mlimuua? Tukasema ndio tulimuua. Mlimfanyia? Tukasema tulimzika. Mmemzika ye? Mwende mumfukue huyo mbweha, mumfunge sehemu ambayo hataliwa na mnyama, ili kesho watakuja kupima uone kama ana ugonjwa wa kichaa. Wakaja wakapima, wakasema mbweha ana kichaa. Dawa ikakosa. Wakaja hapa Green Farmers hapo, tukapata dawa tukachukua. Wakanipeleka mpaka MCH kule, nikachomwa sindano. Kwa kweli vijana nawashukuru na Mungu awasaidie kwa msaada walionipa.
Daniel Muya, mume wa Agnes, akiwa katika shamba la mihogo akipalilia na wanawe, alisikia kelele na kulazimika kutoka kwa kasi kufika na kumkuta mwanamke huyo chini akiwa amembana mbweha. Akachukua kisu na kumchoma tumboni, na hapa anaelezea.
Kwa hiyo ndio wakashauri kwamba huyu mama apate tiba na haitakiwi alale bila sindano. Ndio nikajaribu kutafuta hela nikakopa, ndipo mke wangu wakaondoka naye wakaenda mpaka MCU. Huko MCU dawa haikuwepo, wakaja Rawa Farmer, Green Farmers wakachukua dawa, ndio akaenda kutibiwa MCH. Kwa hiyo hapo ndivyo ilivyokuwa, na wakawa nasema kwamba lazima atibiwe sindano 5 na ambaye yeyote alijeruhiwa na mnyama huyo lazima apate tiba. Kijana wangu naye akawa amejeruhiwa, wakaanza tiba wakiwa wote wawili. Kwa kweli sindano amepata sasa hivi, ana sindano ya 3 na kijana naye ana sindano 1, kwa sababu kijana anasema baada ya siku 7. Lakini changamoto sasa ni ile hela ambayo kwa kweli sina, nimeingia madeni makubwa ambayo sijui nitalipaje. Lakini nilivyowasiliana na wale wa wanyamapori, huyo wa wilayani, yeye alisema kwamba mbweha hawajaingizwa kwenye rekodi ya kulipwa. Kwa hiyo Yeye sitapata msaada wowote kwa sababu hajaingizwa kwenye rekodi ya wanyama hatarishi. Kwa hiyo nikawa nimekosa msaada, ndio nilikuwa naomba nipate msaada kwa ajili ya kuokoa hii familia yangu.
Alikimbilia ofisi ya wanyamapori asaidiwe hata kwa kufuta machozi, lakini akagonga mwamba kuwa mbweha ni mnyama ambaye hajatajwa katika wanyama hatarishi. Wanyama waliotajwa kwenye sheria ya wanyamapori namba 5 ya mwaka 2009 ni tembo, fisi, simba, mamba, nyati na kiboko. Wakisababisha madhara kwa mtu, Wizara ya Maliasili na Utalii inamlipa kifuta machozi. Mkuu wa wilaya Nurdin Babu anasikia kilio hicho na kuahidi kumsaidia kwa matibabu, na swala la kifuta machozi akaahidi atawasiliana na idara ya wanyamapori ili waone namna wanavyoweza kumsaidia.
Hili la mama huyo huko Kazi, kijiji cha Kazi huko Rwamchanga, la kuparuliwa na bweha nimelisikia. Kwa hiyo tutamhudumia yule mama, tutafanya utaratibu kama kwa sasa, kwa sababu unajua kuna wanyama ambao wako kwenye utaratibu wa kulipa fidia. Kwa hiyo tutazungumza na DGO ili tuone, je, huyo bweha hayumo? Kama hayumo na alipata haya madhara huyo mama nyakati za labda alikuwa shamba na kadhalika, tutaweza kumtibia tu sisi, sababu tuna hospitali yetu ya wilaya ambayo imeshaanza kazi, lakini tuna hospitali yetu ya Nyerere DDH nayo inafanya kazi. Kwa hiyo atakapokuja kwangu mimi nitaandika tu apate matibabu ili aweze kupona, na mimi nachukua nafasi hii kumpa pole sana mama huyo kwa madhara ambayo ameyapata, na tuseme ni bahati mbaya na sio nia ya serikali, kwa sababu wanyama tunao wengi kwenye mbuga yetu ya Serengeti na wanatoka kuja huku. Nyinyi umeshuhudia tumepambana na simba hapa juzi juzi, lakini leo tena nimesikia tembo nao wanakuja katika vijiji vya Bokore huko na nini, na watu wamelima mitama, wamelima mahindi. Kwa hiyo sio nia ya serikali, lakini ni nia ni njema, lakini inapotokea kwa bahati mbaya, basi serikali inachukua hatua za kuwafidia hao, kuwapa kifuta machozi hao wananchi wetu. Lakini mama, niseme tu kama mmelipata, tutamhudumia kwenye hospitali zetu za wilaya, tukisubiri utaratibu mwingine ambao utafanyika.
Subscribe Mwananchi Digital.